Tanzania imeshiriki mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa Jumuiya ya Madola ambao umelenga kujadili utekelezaji wa maazimio na vipaumbele vya nchi wanachama wa jumuiya hiyo, ikiwemo masuala ya utawala bora, usalama, biashara pamoja na namna ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi na utunzaji wa mazingira. Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Profesa Palamagamba John Kabudi, akichangia katika majadiliano juu ya taarifa ya utekelezaji wa maazimio yaliyokubaliwa katika mkutano wa marais na wakuu wa serikali wa nchi wanachama wa umoja huo uliofanyika mwaka 2018 London, Uingereza, amewaeleza wajumbe wa mkutano huo kuwa Tanzania imeendelea kutekeleza maazimio ya mkutano uliopita kwa kusimamia ipasavyo misingi ya demokrasia na utawala bora na haki za binadamu, na pia imehakikisha kuwa inatoa huduma bora za kijamii kwa watu wote, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu bure kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha nne.
Kwa mambo ambayo Tanzania imetekeleza pia kwa kushirikiana na Jumuiya ya Madola imekuwa ni kuimarisha Tanzania kupambana na vitendo vinavyoashiria kuvunjika kwa amani au vitendo hatarishi vinavyoelekea kwenye ugaidi, ili kuhakikisha kwamba Tanzania ambayo ni kitovu cha amani katika bara la Afrika na mashariki mwa Afrika inaendelea kuwa ni nchi yenye amani na utulivu ambao ni ndio moja ya nguzo muhimu za taifa letu.
Pia Mheshimiwa Kabudi amewaeleza wajumbe wa mkutano huo kuwa serikali inaendelea kuhakikisha kuwa wananchi wake wanapata huduma maji safi na salama, na pia kuongeza upatikanaji wa huduma ya umeme vijijini na mijini ili kuchochea maendeleo katika maeneo yote ya nchi, na kuongeza kuwa katika kutekeleza maazimio ya umoja huu ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi na uchafuzi wa mazingira, Tanzania tayari imepiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki kuanzia Juni 1, 2019.
Tumeeleza hatua ambazo zimechukuliwa na serikali katika kulinda mazingira. Kumekuwa na hali ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamekuwa na madhara makubwa katika sehemu mbalimbali za dunia, na kama tunavyofahamu mwaka huu Tanzania tuliepuka kimbunga Kenneth ambacho kilipiga tena Msumbiji. Kwa hiyo tumeeleza hatua ambazo serikali imechukua katika kuhakikisha kwamba tunatunza na kulinda mazingira yetu, ikiwa ni pamoja na kupiga marufuku ya matumizi ya mifuko ya plastiki ambayo itakuwa ni hatua kubwa katika kutekeleza maazimio ya mkutano wa wakuu wa Jumuiya ya Madola wa mwaka 2018. Lakini pia tumeelezea hatua ambazo serikali ya Tanzania imechukua katika kuboresha huduma za afya kwa kuongeza bajeti ya afya, lakini kujenga vituo vya afya vipya pamoja na hospitali za wilaya mpya ili kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapata afya bora na hasa kina mama na watoto.
Awali, wakati wa ufunguzi wa mkutano huo, Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Madola Bi Patricia Scotland amewaambia wajumbe wa mkutano huo kuwa Sekretarieti ya jumuiya hiyo inafanya mageuzi makubwa ya kiutawala ili iweze kutoa huduma bora na kwa ufanisi miongoni mwa nchi wanachama, na kusisitiza kuwa Jumuiya ya Madola inaendelea kuunga mkono na kutekeleza kauli mbiu ya Umoja wa Mataifa ya hakuna atakayeachwa nyuma katika utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu ili kuhakikisha nchi zote wanachama wa jumuiya zinapiga hatua mbele za kimaendeleo, hususan katika nyanja ya kiuchumi, kisiasa na kijamii. Bi Scotland amewashukuru mawaziri wa mambo ya nje wa jumuiya hiyo kwa kuhudhuria kwa wingi katika mkutano huo na kuwataka kuendelea kushirikiana na sekretarieti ya jumuiya ili iweze kutekeleza malengo mahususi yanayoendana na mahitaji ya nchi wanachama. Wajumbe wa mkutano huo wameridhishwa na taarifa iliyotolewa na Waziri wa Mambo ya Nje wa Rwanda, Mheshimiwa Richard Sezibera, kuhusu maandalizi ya mkutano ujao wa wakuu wa serikali wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Madola unaotarajiwa kufanyika Kigali nchini Rwanda mwaka 2020. Mimi Patricia Ndagala, Barmedastv.
Kituo bora cha matangazo.
Kituo bora cha matangazo.
Kwa habari moto moto.